Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kupitia tumekutana na taarifa zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote mzee wa vikao. Ameweza kuposti hapa video za Gigy Money pamoja na mwanadada Irene Uwoya siku ambayo ilikuwa ni siku ya event ya kwake Marioo. Maana walikuwepo wote hawa, mzee wa vikao alikuwepo bila kukosa kwa sababu ni sehemu yake ambapo huwa anapigia mabegi, anapigia pesa pia. Akiona na tajiri lazima baadaye aachwe na chochote. Na Irene Uwoya anakuambia yeye hawezi kwenda sehemu akamwacha Aristote kwa sababu anapenda sana kuwa naye karibu. Na akaulizwa kwamba vipi mke wake anajisikiaje akiwa kila siku anazunguka na Aristote, akasema kwamba hapana, mke wa Aristote ni mzungu sana, yani mwanamke ambaye hana wivu za kijinga, anajua kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa maana yake hawezi akakaa akaanza kufikiria mambo mabaya wakati anajua kabisa mume wangu hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yake na Irene Uwoya. Lakini Irene Uwoya pia akaulizwa kwamba je, wewe ndio ungekuwa ni mke wa Aristote ungekubali kuwa anatembea na mwanamke mwingine ruti zake zote? Akasema kwamba yes of course, kwa sababu hakuna chochote kibaya ambacho kinaendelea, kwa hiyo lazima ukubali tu kwamba okay, anyway, acha tufanye, acha tuishi hivyo ambavyo sisi tunataka. Sasa Aristote bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video kama tatu hapa, video zikimuonyesha Gigy Money akiwa anacheza kwelikweli na Aristote akawa anapiga mayowe. Tuangalie kwanza hizo video ambazo ameweza kuziposti Aristote, alafu akaja akasema kwamba
Asifanyaje? Nani asiondoke? Irene asifanyaje? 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 Asifanyaje Irene? Aristote, Aristote. Still number one, star five star. Still number one, star five star. Nyota tano. Nyota tano. Irene huyo. Komesha mama Aristote. Wewe Gigi wewe. Wewe Gigi wewe Aristote. Kitu laini Aristote. Wewe Gigi Aristote. Nimekubali. Nimekubali Gigi, nimekubali. Nimekubali Gigi. Twende. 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 Kikao kama kikao. Aristote. Gigi kamuua mtu. Tayari Gigi kashamuua mtu hapo Aristote. Gigi mapesa. Gigi hataki kushare na mtu. Ah, Gigi. Utakuja kumuua Aristote.
Kupenda sio umalaya, ni kuwa na hela.
Kuwa na hela Gigi.
Wewe lala uone ndoto za ajabu.
Hiyo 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 hiyo. Hiyo hiyo hiyo. Hiyo. Wewe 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 Gigi wewe. Wewe wewe wewe. Original Gigi Aristote. Kitu laini. Kitu laini Aristote. Gigi. Gigi. Nimekubali Gigi.
kama tutakuangalia hizo video, akaja akasema kwamba jana tumeenjoy sana, jana tumeenjoy kweli kweli. Nikiwa na wewe na enjoy sana bibi wangu Gigy Money. Na enjoy kweli kweli. Lakini pia akaposti video nyingine akiwa ni Gigy Money pamoja na huyu mwanadada Irene Uwoya akisema kwamba hivi Gigi umesema yule star nao ka drop.
Nani huyo jamani amedrop tena? Maana uchelewagi kuchamba watu wewe. Uko vizuri kweli kweli. Lakini video nyingine ni Gigy Money akiwa anacheza mziki huku anakunywa. Mambo ni moto kweli kweli. Alafu asema kama Gigy Money anaenjoy. Sema nini, unajua kucheza mziki mkuzi wewe, mkuzi sana. Mkuzi sana. Da. Wasa kama Bamed hili jamani, msimlaumu. Huyu mwanamke alishia kufanya kazi za baa. Gigy Money alishia kufanya kazi za baa, ndio maana mnamuona yuko hivyo. Wasema kuna mkaka kule kama kamuelewa Gigy Money, alafu yupo na demu wake. Sijui ni Mwarabu yule, lakini macho yote yapo kwa Gigy Money. Si mmemuona? Wasema Aristote, aise wewe ni hatari kweli. Wewe unanifurahishaga sana video zako. Wasema kwamba sema Gigi akanoga jamani, mimi nampendaga sana huyu dada, yuko vizuri mno. Wasema mbona kama kigodoro hicho nimekiona. Wasema hapo hamna kitu, mwenyewe ni mdangaji tu hapo. Wasema hapo atalewa kama chizi. Wasema du, sio binadamu kwamba anatakiwa awe pembeni akuige. Wanasema kwamba kesho uje ulie child support, hauna pesa, mara mwanaume wako amekutelekeza. Wewe mwanamke unaga akili, haujielewi, unashinda kunywa mapombe. Wanasema kwamba Gigy Money bana, mbona kila shughuli yeye huwa yupo? Mbona kila shughuli huwa yupo? Aristote, umemzuzua Gigi wetu jamani, ila Gigi ako sawa, kacheza sana na amapiano hawamwezi wote, yuko vizuri sana. Wasema guys jamani, mie nawapenda sana, mkuje muone vitu vitamu. Wasema kwamba lazima azimie hiyo Jagamasta fucking ni hatari. Wasema kwamba ukiangalia kwa makini hapo kama anataka kupiga goti kidogo, kilichomoza hapa kwa mbele si ni kinini? Wasema kwamba umetisha shemela wetu. Wasema yatapita na nibaki tu niwe mshamba kwa ajili ya Allah, ila sio kusifiwa kwa kumkela Mwenyezi Mungu. Unakunywa mapombe unasifiwa, unajiona wewe ni mwamba. Endelea sana tu. Wasema kwamba Gigi ni mlevi, anakunywa hiki kitu kilivyo kama shubili, alafu anakunywa tu yeye wala hajali. Da! Kweli wewe ni mlevi binti. Wasemacha azindike tu kesho, figo zikifeli mtaanza kutusumbua michango, wapumbafu nyie. Wasema nalipenda sana Ligigi, ripo real. Wasema kwamba kuna mtu anajigamba nina mke du, kwa kweli siwezi kujivunia kuwa na mke kama Gigy Money, siwezi kabisa. Wasema ila kigodoro chake ni kizuri. Wasema yani hiyo yani huyu ni mdangaji mkubwa sana Gigy Money. Wasema na kichupi chake cheusi, sema kwa Gigy Money sio shida zake. Hata hiyo chupi ikidondoka anaokota tu, anaendelea na kazi yake. Nampenda sana huyu dada, yani yuko poa mno, hana shida, sio shida zake. Nampenda sana Gigi, ana uzungu mwingi kuliko maelezo. Yani kikweli Gigi, wewe ni pasua kichwa. I really love you sana. Anasema yani Gigi na mwanaume ambaye anatembeaga naye kwa kweli huwa ana kazi. Huwa ana kazi kweli kweli. Anasema kwamba du, mimi naona mpaka vitu vya ndani vya Gigy Money jamani. Hii mambo ni moto. Wanasema kwamba ni comment ya haraka kabla utumbo hawajaja wakaanza kunichafulia siku yangu kwa kweli. Wasema Gigy Money na Aristote waga wanafurahia kweli. Wakikutana mambo yanakuwaga ni pambe kwa upande wao, wanaenjoy wenyewe. Wasema Gigy Money anasema kwamba hapo sina akili hata moja. Mungu atulinde, atulinde tu kwa kweli. Pombe za bei hizi hafu ni za bure, tutakuja kufa bure kwa kweli. Wasema kwamba sema anajua kucheza Gigy Money, anajua sana, ama piano ameitendea haki. Wasema kashavunja shisha zamani, akili imemsimama. Yani anafanya kitu ambacho hata yeye mwenyewe hajui anafanya nini. Wasema Gigi Mahela, nakubali sana, uko vizuri, nakupendaga sana. Wewe ni msema ukweli, hunaga unafiki. Mungu akubariki sana. Wasema karibu okay, wasema kwamba kidogo kidogo wavunje shisha. Wasema uza na kununua vitu used, okay. Wasema kwamba huyo pombe zitamuua, sio bure. Wasema mambo ya huku kwetu ni yale ya raha raha tu, utamu kolea, wakubwa tu ndo wataelewa. Gigy Money anaenjoy kwa kweli. Wasema da unazaa, wasema unazaa halafu ustawi unakwambia mtoto kisheria aishi na mama, halafu mama mwenyewe ndo huyu. Kwa kweli moyo unaniuma kwa kweli sana.
Anasema macho yako yanaona kama mimi nilichokiona kwa Gigy Money au nyie hamjaona jamani. Anasema uzuri wa Gigi, anasema yeye anavaa kigodoro, sasa nyie mnaosema kakivaa mnatakaje kwa mfano, wakati yeye mwenyewe huwa anajitangaza kwamba nimevaa kigodoro navaa kigodoro. Kwa hiyo mimi sioni kama ni shida hata kama amevaa Gigy Money. Hivyo tu ndo ninachokijua. Bwana wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtu chini sasa, lakini kama namba yako ya kwanza ambayo channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa kugusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kingine unaigusa mara moja, maana yake unakuwa on notification, so kila unapostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless.